Unapohitaji wananchi waongee, wananchi waihoji serikali yao, wananchi wahoji chama chao, unahitaji watu wenye vichwa vikubwa kama kina Makonda. Unahitaji watu wenye akili nyingi kama wakina Makonda. Kwa sababu kusimama na kumruhusu kila mwananchi aongee anachokitaka, lazima uwe unajiamini na una uhakika na nafasi yako. Vinginevyo unasikia tukio kutoa swali, ah, huyo mnyamazisheni kwanza, mnyamazisheni. Na ndio maana mimi nimesema kwenye mikutano yangu, kama unaweza kuandika bango kwenye shuka andika. Kama unaweza kuandika kwenye limu andika. Kama unaweza kujieleza, nitakupa microphone utajieleza. Na hapo katabia wale watumishi wezi wazembe hawakapendi. Mimi nawachungia kwenye magrupu yao ya WhatsApp, kwa sababu yule ni majukumu yake, ni yangu. Sisi oye. Eti kwa nini kazi yake ni ya kwangu? Wewe fanya yako na mimi nifanye mimi ya kwangu ni kwamba nafasi wananchi wa kuhoji. Sasa wale hojo kesho, kesho kutwa faili yako imepotea, mara si una hela kuweka mzamana, mara tunamalizana nao hapa hapa. CCM oye! Haya, sikiza hii kauli. Adui wa Chama cha Mapinduzi sio chama cha upinzani. Adui wa Chama cha Mapinduzi ni watendaji wazembe na wavivu wasiotimiza wajibu wao katika madaraka waliopewa. Chama hiki hakiwezi kutoka madarakani kama watendaji wote wa serikali watafanya kwa mujibu wa sheria na taratibu na kutanguliza utu, sio tumbo lao. Wakitanguliza utu, wakaweka kipaumbele cha kumtazama binadamu bila kujali kipato chake, bila kujali elimu yake, bila kujali kabila lake, wakasema binadamu wote ni sawa, chama hiki kitaendelea kutawala milele na milele. Sababu wananchi wana shida ya huduma zao, sio rangi ya chama wala sura ya mtu katika madaraka.